Wakazi wa eneo la Katilia lililoko Turkana East wanaendelea kulalamikia kuzorota kwa hali ya usalama. Hali hii inafanywa kuwa mbaya zaidi na ukosefu wa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Katilia kilichojengwa na fedha za uswati wa eneo bunge mwaka 2016 ili kushughulikia usalama wa eneo hilo. Visa vya ukosefu wa usalama eneo hilo vimeongezeka katika kipindi cha hivi karibuni. Kisa cha punde kikiwa ni kuuawa kwa chifu wa Katilia Michael Ekadeli. Kifo cha chifu huyo kimewafanya wakazi wengi kuhofia maisha yao, wengine wakilazimika kuhamia makwao.
Concerning the incident that happened on Friday, we want to urge the leadership of the area to tighten security measures in this place, especially here in the hospital and the environs. So we know that this area has been volatile, but recently these small incidences have caused more fear, even among our colleagues. Some of them are scared for their lives. Some of them even are scared to work at night.
Kama wanaweza hamisha polisi wakae hapa Katilia, inaweza kuwa nzuri sana, kwa sababu hata muda wa polisi kufika hapa, kwa sababu hapa Katilia ni less than a kilometer. So we really need efforts of the government in terms of our security.
If the security officers could have been around, our chief could not have been killed.
The police station is gazetted, and I have never found or seen or heard any station in this country which is gazetted without police officers. But in history of Kenya, Katilia is the station which is in the Kenya police records. It is the police station which is gazetted, but without officers.
By virtue that is going to be based within the ward, Katilia ward, then it is required to be a police station. And indeed, after it has been reconstructed and renovated, it is going to be put under full operation.
Na mtazamaji, seneta wa Baringo Bwana Gideon Moi ametoa wito kwa viongozi wa siasa kukoma kutoa matamshi yanayoweza kuchochea uhasama baina ya jamii. Akizungumza hapo jana, Moi aliwataka wanasiasa kukoma kutumia jamii zao kama ngao.